Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata jioni ya leo kuchangia mimi kwenye bajeti hii. Na nipende kwanza kuipongeza serikali, kwanza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na nimtakie kila la heri kwenye ziara yake aliyopo nchini Namibia, arudi salama, tunamwombea. Lakini nipende kumpongeza pia waziri na naibu waziri na timu nzima ya Wizara ya Nishati kwa kazi kubwa ambayo wanafanya kuhakikisha kwamba wanatuletea maendeleo katika sekta hii. Na najua mkandarasi wa kule Kigoma na Katavi wameanza utekelezaji wa miradi yule late kidogo, lakini naamini kwamba kama serikali ambavyo imekuwa ikielekeza wakandarasi kumaliza miradi kabla ya wakati, na imani kwamba mkandarasi ambaye anafanya kazi mkoa wa Kigoma naye atamaliza kwa wakati na kuhakikisha kwamba kata zangu za Nyachenda, Bugaga, Muzye, Kasangezi, Lusesa, Kalela, Rungwe Mpya na zingine zinapata umeme kwa wakati. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nipende pia kupongeza serikali kwa kazi kubwa na maamuzi magumu ambayo walifanya kwenye mradi wa Rufiji Hydropower. Hapa niseme kitu kimoja. Ndugu zanguni, nimekaa hapa nikawa nasikiliza michango ya watu tangu mwaka jana na mwaka huu, nimeona hasa ndugu zetu wa upande wa pili. Niseme Rais wa awamu ya nne aliwahi kusema kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako, akimaanisha usiamini kila unachoambiwa. Sasa ndugu zangu, kwa sababu mabeberu wamekuwa wanakataa mradi huu ambao ni very potential kwa taifa letu, msiingie kwenye mgogoro wa kuwasapoti ili hali mnajitoa ufahamu kwa faida za mradi huu wa Rufiji Hydropower. Labda niseme tu kwa faida ya Tanzania, mradi huu wa Rufiji Hydropower una faida nyingi sana kwa Tanzania na taifa kwa ujumla. Faida ya kwanza kabisa, tunaweza kupata umeme ambao tunaupata kwa bei ndogo kuliko umeme kuliko vyanzo vyote katika nchi, namba moja kabisa. Lakini tunaenda kupata umeme mwingi kwa stadi iliyopo kwamba katika nchi yetu Tanzania hakuna chanzo chochote cha umeme, cha nishati ya umeme ambacho kinaweza katoa nishati ya bei ndogo lakini kwa wingi kama chanzo cha maji. Kwa hiyo uamuzi wa serikali kujikita kwenye umeme, kwenye miradi ya kuzalisha umeme ya maji ni uamuzi sahihi kabisa. Lakini faida ya pili, mradi ule ukiusoma vizuri utaona kwamba kutakuwa na miradi ya uvuvi pia. Wanavyojenga lile bwawa kutakuwa kuna potential watu kufanya shughuli za uvuvi na ambayo ni shughuli ya kiuchumi itakayoweza kuwasaidia wananchi ambao watafanya shughuli hiyo. Lakini sababu ya pili au faida ya pili, tunategemea mradi ule kutakuwa na umwagiliaji, watu wanafanya kilimo cha mpunga na miwa, na study inaonyesha kwamba mpunga au mchele utakaotoka kule.